Yes, Apostle Devotha. Kuna mtu mmoja kwenye comment aliuliza ya kwamba mbona siku hizi rate ya masingomaza imeongezeka sana?
Okay.
Labda una jambo gani la kusema juu ya hilo swala?
Shalom shalom, Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Apostle Devotha. Labda niweze kujibu kwa ufasaha zaidi vile ambavyo mimi naelewa. Masingomaza wamekuwa wengi sana kutokana na hali halisi ya maisha. Mahusiano ya watu wengi yanakuwa sio halisi. Hiyo namba moja. Mahusiano watu wengi wanakuwa sio halisi. Yaani wanapokutana vijana wanakuwa wamekutana, lakini wote wawili au kati ya wote wawili mmoja hayuko halisi. Ameingia kwenye mahusiano labda kwa tamaa, ameingia kwenye mahusiano labda kuna kitu alikuwa anakihitaji, anakitarajia.
Yes. Aha.
Ameingia kwenye mahusiano hana uhakika. Haleluya.
Amen, Apostle.
Sasa wanapoanzisha mahusiano unakuta katika kukutana vijana mimba inatunga. Na unakuta mimba za mara nyingi za single mothers zinakuwa zinatunga kwa sababu kunakuwa namna ambayo wanapoanza mahusiano kunakuwa inaonyesha kama ni real life, yani kama watu wameamua kushikamana, kuambatana kwa habari ya mioyo, na wana lengo moja la kufika labda kwenye ndoa, na wana makusudi mazuri, lakini kadiri wanavyokwenda siku kwa siku kuna uaminifu unapungua.
Yes. Aha.
Na uaminifu unapopungua, huu uaminifu uko pande zote mbili, kwa kijana wa kiume ama na kijana wa kike.
Yes, Apostle. Yes, Apostle.
Yamkini binti wa kike alienda kwa sababu, labda niongee zaidi kwamba shida ni kwamba watu wanapoingia kwenye mahusiano, wanawake wengi, nataka kuongea na mabinti wengi wa kike. Mabinti wengi wa kike wanaenda wanataka msaada. 90%, 80%, 70%, mabinti wengi, wanawake wengi, mabinti wengi wanaendaga kwa wanaume ili maisha yao yaende,
Yavuke kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Yaani hawaendi kwa ajili ya mapenzi tu, wanaenda huku wakiwa wanatarajia, yes, kwamba naingia kwa huyu kijana kwa sababu ana kazi, naingia kwa kijana kwa sababu ana gari, naingia kwa kijana kwa sababu yani atanitunza.
Na mahesabu mengine.
Sasa anapoingia kwa matarajio hayo, for example, akikuta yale ambayo alikuwa anatarajia hayapo, mahusiano yanaanza kuyumba.
Kuna mtu anamsaidia hapo, Apostle.
Umeelewa?
Yes.
Mahusiano, nataka nikwambie mimi ni mwanamke, asilimia kubwa wanawake wanapoingia hata kwenye ndoa, kwanza wanaangaliaga msaada. Naolewa na mwanamume ana nini? Atanisaidia, atanitunza. Lakini kama tungekuwa wanawake wengi tunaingia tu kwa sababu ya penzi, ninampenda, yaani katika hali zozote mimi nampenda huyu kijana, mahusiano angedumu.
Upendo halisia kabisa.
Umeelewa? Kwa mtu anapoingia ana matarajio, yanapokosekana matarajio, tayari hayo matarajio yamekosekana, lakini ana mimba.
Nakuelewa, Apostle. Aha.
Matarajio yanakosekana, lakini tayari ana mtoto.
Aha.
Umeelewa?
Nakuelewa, Apostle.
Kijana kuna kitu alikitarajia, hakujua kama mke wake akibeba mimba shape itabadilika. Alimchukua maziwa amesimama. Sasa ananyonyesha, limekuwa kama kanda mbili.
Imeshuka tayari.
Limeshuka ziwa. Umeelewa?
Ndio.
Nyama nyama zile, unajua mwanamke akijifungua, na sisi Waswahili kama vitu tusipojitunza vizuri, wenzetu mastana, watu wengine wanajua kumaintain, lakini wanawake wengi hawajui kumaintain figa zao wanapojifungua. Nyama nyama zinaanza nini? Anaanza kuona mbona amezeeka ghafla. Alimkuta namba 8, ile namba 8 inaanza kupotea kidogo kidogo.
Kidogo.
Kwa lile penzi linaanza kupungua. Uaminifu kwenye penzi. Sasa inapokuwa kuna vitu ambavyo kijana alikuwa anatarajia au mwanamke alikuwa anatarajia, kunaanza kushindwana. Na wengine wanaingia kwenye mahusiano hawana uhakika. Yaani mtu anampenda mtu lakini hana uhakika kwamba je, najiingeje na huyu mtu tutafika?
True, Apostle.
Anaingia kwenye mahusiano lakini hana uhakika kwamba huyu mtu tutafika.
Aha. Tutafika.
Sasa anapoingia kwenye Mahusiano kwa sababu hajatafakari na hajafanya wanasema utafiti kwa ajili ya mtu ambaye anaingia naye kwenye mahusiano. Unajua unapojamiana mimba hazisemi hivi tusubiri. Yaani kama hamtumii kinga yoyote, mimba inatunga. Sasa mimba inapotunga, binti anafika mahali kwamba sasa hapa nafanyaje? Lazima tu anioe. Lazima tu afanye nini?
Anioe.
Anioe. Sasa anafika mahali mwingine hata anaolewa kabisa. Lakini akiwa kwenye mahusiano sasa maji yamefika hapa. Yaani mambo ni magumu kweli. Ndipo anapobeba virago na kuondoka au na anakuwa single mother.
Mama.
Na sio kama wanaume tu wanawaacha. Mabinti wengine nao watata, baba anakimbia. Yaani hivi vitu vyote vinachukua. Kwa sababu kijana anaweza kali mlaghai binti nitakuoa, binti akajiachia akabeba mimba. Alipobeba mimba jamaa akazianzisha.
Ndio.
Na alivyozianzisha sasa binti hawezi kumng'ang'ania mtu ambaye yani tayari hana mwelekeo tena. Anabaki tu binti alea tu nini?
Nitalea mtoto wangu.
Mtoto. Haya, inafika tena naye kijana naye anafika mahali yani tabia za ule msichana ni ngumu mno. Kweli nimezaa naye na nilikuwa nataka kumuoa, lakini ana tabia ngumu.
Yes. Ndio Apostle.
Mabinti wengi hawataki kuwa chini ya waume zao, ya chini ya wanaume. Unajua, ngoja niseme, mnapoingia kwenye mahusiano mabinti, jamani, tafadhali nataka niongee na mabinti kwenye hili.
Aha. Ongea nao leo.
Sisi tumeumbwa kuwa chini. Mwanamke anatakiwa amilikiwe, atawaliwe na mume wake. Mwanaume ni kichwa. Kwa hiyo sasa binti anapokuwa na kichwa ngumu naye anataka kuwa kichwa, hapo ndipo kijana anapomwachia mtoto.
Au wanataka waende sawa.
Waende sawa. Haki sawa. Hakuna haki sawa. Hiyo iwe kiroho iwe duniani, hakunaga haki sawa. Yaani kwa Wanyaturu, kwa Wagogo, kwa Wachaga, kwa Wasukuma hakuna haki sawa. Mwanaume anabaki kwa mwanaume. Hizo haki sawa za uchinani si hatuziwezi. Si Waswahili, si Waafrika, si ni Wanyaturu, sisi ni Wanyiramba, sisi ni Wanyakyusa.
Yes.
Haki sawa ya wapi? Mwanaume aliumbwa kuwa mwanaume.
Yes, Apostle.
Hata kibiblia mwanaume anatakiwa awe kichwa. Sasa mabinti anataka kuolewa kwenye ndoa, lakini anataka yeye awe juu ya mwanaume tangu mwanzo. Sasa kijana anachekecha, anaona hii ngoma nzito, mbombo nkafu.
Wana ngoma siwezi.
Saa hizi nawekwa chini ya miguu yangu. Nikifika umri kidogo nimezeeka, usi atanichapa makofi Makelele.
Kabisa. Jeuri.
Makelele, jeuri, kiburi. Kijana anaona nimezaa kweli, nitakachofanya nitatunza mtoto wangu tu. Kwa wimbi la wanawake walio wana watoto walioachwa ni wengi. Masingle mothers wanaongezeka kwa sababu mahusiano hayadumu. Kwa nini hayadumu? Hawakuingia kwenye mahusiano kwa, yani kwamba kwa lengo, na waliingia kwa tamaa na hawakumjua mtu wanaojiengage nao kwenye mahusiano. Kwa hiyo unakuta sasa ndo mwingine ameolewa kabisa ndoa, lakini kijana hatulii, hajali kama ameoa. Ndo kwa sababu ndio maana tuko kwenye kipindi kwamba hawajafundishwa kwamba unaenda kuoa. Sasa ina maana kama ndo kwa lazima namba moja kabisa ujitenge na marafiki.
Yes.
Sasa kijana anaoa, haleluya, lakini nataka kundi lake la baa, wale marafiki zake wa klabu, wa wapi, aonao sambamba. Na yamkini ana tabia, ana marafiki ambao hawapendi wake zao, au kijana ameoa ana marafiki hawajaoa.
Tatizo la pia Apostle, eh?
Hilo shida kubwa. Kijana mahusiano, si ndio? Si ndio? Kijana ameoa, ndoa imefungwa kanisani, lakini hataki kuacha marafiki. Nao marafiki wangekuwa wana wake zao tungekuelewa. Marafiki wake wengi bado vijana ambayo hawajaoa. Ina maana wenzake wanapokaa baa hawana wake zao, anaona shida mke wake kuwa kwenye hilo group. Hawezi kufiti. Kwa anakesha mpaka saa 6, anakesha mpaka saa 5, saa 8. Na akitaka kumuita mke, wewe vipi bwana, utayarisha vijana sasa. Oya, kashawekwa chini huyu. Huyu tayari kashawekwa hapa. Oya, alafu oya utaendeshwaje bwana wewe? Unaona?
Yapo hayo, Apostle.
Wewe usikubali kuendeshwa na mwanamke. Yaani huyo tayari Neema kashakuchukua. Neema kashaanza kukuendesha. Sasa ukisikia vile, na kwa sababu unaona Mimi siwezi kuendeshwa bwana. Siwezi kuendeshwa. Hapo ndipo mahusiano yanapovunjika, ndoa inapovunjika. Lakini kama kijana kabla hajaingia kwenye ndoa, kwenye mahusiano, angekuwa na elimu kwamba unapoamua kujiengage kwenye familia sio mtu wa kawaida.
Aha.
Kuna tabia zako za ujanani lazima uziache. Uanze kubehave kama ni mwanaume sasa ambaye una majukumu. Hiyo moja.
Ndio boss.
Mbili, masingle mothers wanaongezeka kwa sababu wanaume hawataki majukumu. Vijana wengi hawataki kubeba majukumu.
Majukumu.
Yaani dunia imepinduka, vijana wanataka kulelewa. Sasa nikulee wewe mme wangu, nilee na mtoto, nilipe na kodi ya nyumba, umeme nilipe, maji nilipe, si bora nibaki niwe single, nilee mwanangu tu. Sijui unanielewa?
Nakupata Apostle, nakufuatilia. Kuna mtu umemjibu hapo, ndio Apostle.
Sijui unanielewa? Kwa sababu maisha ndio hatuelewi tukapate msaada, lakini sisi tuliumbwa kutunzwa. Ndio maana baba lazima uwe na majukumu. Kama ulikuwa bado hauna uwezo wa kutunza mke, usioe.
Kama una uwezo wa kutunza mke usioe.
Usioe kabisa, usioe. Ingia kwenye mahusiano ukiwa una nguvu ya kubeba majukumu.
Yes.
Kwamba mwanamke ule muoa na mtoto utakayemzaa kama ni wawili, lakini yani beba majukumu ya kuhudumia watu wako.
Bana studio hapa mnasikia Prophet Prince, naomba ukiona namna gani bora usioe kwanza. Apostle amejibu hapa swali.
Usioe kwa sababu kuna haja gani kuoa alafu unaanza kumtaabisha mtu? Na sasa wanawake anachoka, anachoka, anachoka kwa sababu asili yetu sio kubeba. Asili yetu kupokea. Asili ya mwanamke ni kupokea, sio kubeba majukumu.
Aha. Yes.
Majukumu ni baba. Sawa?
Ndio Apostle.
Sasa kama mwanaume hafanyi majukumu yake hata kidogo, kuna ile kijana anakuja kwenye maisha, anakutana binti hana uwezo, lakini chochote kinachopatikana kidogo anaonyesha yani kwamba si kingi, lakini familia yangu lazima isurvive.
Ile.
Sasa kuna mwingine yani yeye akishaona binti anafanya kazi kidogo, yani yeye ndo basi anajisahau.
Anajisahau kabisa. Anatulia kabisa.
Ehe, chochote anachopata yeye ni kwenye pombe, yani ana maisha mengine. Akiambiwa kidogo na ndugu, kama vipi niachie mwanangu niondoke. Yani sasa imekuwa silaha. Kwa hiyo masingle mothers wanaongezeka kwa sababu maisha vijana wanajiengage kwenye mahusiano ambayo hayafiki mwisho, kwa sababu wanakuwa hawajajuana na wanaanza kukutana kimwili, wanaingiliana kimwili, mimba inatokea, alafu by the time wanakuja kuangalia tayari mtoto yuko mikononi mwao. Sasa hawawezi tena kwenda wote wawili, inabidi moja tu abaki na nani? Na mtoto.
Nimekupata kabisa hapo Apostle.
Na mtoto akiwa mdogo hakuna duniani kote haruhusiwi kwenda nje ya mama. Kwa unakuta mama, na sasa na shida inakuja ni wazazi wengi wanaume ambaye mama akiwa na mtoto, mtoto akikua kwa kumchukua, wazazi wengi wanaachaga watoto kwa mama. Wanaume wengi anasema mimi nitakuwa na watunza, hasa akijiingeji na kwenye mahusiano mengine, ndio kabisa ujue wewe utakuwa single mother mpaka unakufa.
Unasikia hiyo ndugu yangu? Kuna mtu umemjibu hapo Apostle.
Kwa hicho ndo kilichosababisha kwa maono yangu mimi, kwa ufahamu wangu mimi, ndio kilicholetea kwa na wanawake wengi ambao ni masingle mother.
Safi sana. Kuna mtu umemjibu hapo.